Mungu ametupa amri, na hii ni amri ya kwanza, sheria ya kwanza, ya kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye. Yeye Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, anatuamuru ya kwamba tusisujudie, tusiinamie, tusizisifu ama tusiombe miungu ingine ila yeye. Na ya kwamba Mungu anaendelea kusema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, ako na wivu. Mungu wetu ambaye tunaabudu, yule ambaye aliumba mbingu na nchi, yule ambaye amekuumba, yule ambaye aliniumba, yule ambaye aliumba bahari na nchi kavu, ni Mungu mwenye wivu. Na anatuamuru ya kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye peke yake. Na ya kwamba mahali ambapo nataka kusisitiza ni hapa ambapo amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Na labda naongea na mtu ambaye unanitazama, umekuwa uking'ang'ana katika maisha. Unajaribu wakati ambapo mambo inakuja kuwa sawa, wakati ambapo unaona sasa umeanza kufanikiwa, tena unaanza kurudi chini. Tafadhali kaa chini, jipeleleze ni wapi ambao ulikosea. Ya kwamba unanitazama na ungependa ya kwamba ukaweze kufanikiwa katika maisha yako. Tafadhali, tafadhali nyenyekea. Nyenyekea. Tafadhali nyenyekea. Wakati ambapo ya kwamba unakuwa mtu wa kujisifu, mtu wa kujiona, unajiinua, hapo ndio unarudi chini. Haijalishi umekuwa kiwango gani, haijalishi umeinuliwa kiwango gani, lakini wakati ambapo utaona umeinuliwa, unaanza kiburi, unaanza kudharau watu, then unashushwa. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, kuanzia leo, wacha tushuke chini, Mungu ainuliwe katika maisha yetu. Kama ungependa kufanikiwa katika maisha, jishushe ili ya kwamba Mungu akaweze kuinuliwa. Na wakati ambapo unajishusha, Mungu mwenyewe atakuinua. Wakati ambapo unajishusha mbele ya Mungu na mbele ya watu, unanyenyekea, unakuwa mtu wa kutii. I want to promise you 100% that God will give you favor. God will give you favor, be it katika yale maisha ambayo tunaishi ama katika financial. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote unanitazamia, tuache kiburi. Mungu anachukia mtu wa kiburi. Why? Because anajua unapokuwa na kiburi, unapojiinua, unajifananisha na yeye, na yeye anasema ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo wivu wake itainuka juu yako. Na what about wivu ya Mungu ikishuka juu yako? Maisha yako itakuwa aje? Utakuwa aje? Kwa hivyo tafadhali, mtu wa Mungu, wacha tunyenyekee. Kama Mungu amekuinua, nyenyekea. Waimbaji, Mungu amekupa kibali. Wacha kiburi, wacha kujipiga, wacha kusema ni wewe ambao uko. Hapana, nyenyekea, because Mungu mwenyewe ndiye anatumika akiwa ndani mwako. Na wakati ambapo tunaendelea kunyenyekea, wakati ambapo tunaendelea kutii, naye Mungu mwenyewe atatuinua. Kwa hivyo, jifiche, Mungu aonekane. Nyenyekea, Mungu akuinue. Jishushe. Jishushe. Wakati ambapo watu wanakusifu, wanasema, "Hey, umeimba vizuri." Waambie sio mimi, ni Mungu. Wanasema, "Ai, leo umevaa vizuri." Waambie sio mimi, sio kwa uwezo wangu, ni Mungu ndiye ameniwezesha nikavaa hivi. Uko na sura mzuri, sema sio mimi, ni Mungu ambaye amenipa hii sura. Na wakati ambapo sifa zote tunamrejeshea Mungu, Mungu atatuinua kwa viwango vingine. Wacha watu wakitutazama wamuone Mungu. Na watamuona Mungu wakati ambapo wanaleta sifa kwetu, na sisi tunachukua hizo sifa tunamrejeshea Mungu. Wengi tumesifiwa, oh, umeimba vizuri. Tunaanza kujipiga kifua, tunaanza kujiona. Baadaye kile kipawa unaanza kufifia katika uimbaji. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu walikusifu na ukakula sifa za Mungu. Mungu hakuna siku ambaye atagawana sifa zake na mwanadamu. Maana yeye ndiye alikuumba na hakuna siku mtagawana sifa na Mungu. Kwa hivyo nyenyekea ili Mungu aonekane katika maisha yako. I love you guys. May God bless you.